Nahitaji ufafanuzi tu. Moja, unaongea kama nani ndani ya chama? Pili, katika tathmini yako umezungumza mgombea urais, hujatuambia mgombea mwenza.
Kwanza nazungumza kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, lakini vile vile mjumbe wa kamati ya taifa ya kampeni ya CCM. Kwa nazungumza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na nayo mamlaka ya kuzungumzia mwenendo wa kampeni na mambo yote niliyozungumzia hapa. Kwa swala la pili kwamba nimezungumzia mgombea urais na sio mgombea mwenza. Kama mnavyofahamu, kampeni inabeba mgombea urais na kura anapigiwa mgombea urais. Kwa hiyo hata tunaposema asilimia tutakazopata, hatusemi za mgombea urais ni hizi na za mgombea mwenza ni hizi. Tiketi ni moja. Lakini pia mgombea, kama ufafanuzi ni huo, basi mgombea mwenza naye anafanya vizuri sana kwenye kampeni huko anakozunguka, wanamuelewa. Nadhani Chama chetu cha Mapinduzi kinayo faraja kubwa sana kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tutakuwa na makamu wa rais mwanamke, na sio mwanamke tu, bali mwanamke mwenye uwezo mkubwa. Nadhani waga wanasema kuna dari la kioo ambalo linazuia wanawake wasifike kwenye kilele cha mafanikio. Chama chetu cha Mapinduzi kimetoboa lile dari la kioo, na kuanzia sasa na wapiga kura wanaelewa hivyo kwamba ni ujasiri wa hali ya juu wa chama chetu kuweza kuwaamini viongozi wanaweza kushika wanawake kuweza kushika nafasi kubwa kama hiyo. Lakini pia tunawapongeza wenzetu wa ACT na wenyewe wameonyesha ujasiri huo pia. Na pili afu watatu mwisho.
Ndio hapa.
Hapa hapa na wewe shine.
Hapo hapo. Naitwa Shabani Matutu, natokea gazeti la Mtanzania. Mheshimiwa, amesema hapa mnafikiria kwamba mtapata asilimia 69.3 mpaka sasa, I think, na baadaye inaweza ikaongezeka. Mimi nilikuwa nataka kujua ni vigezo gani ambavyo mmetumia kupata takwimu hizo.
Swali langu linahusiana na hilo hilo.
Kwa maswali matatu sawa.
Naitwa Deodatus Balile, natokea gazeti la Jamhuri. UVCCM tarehe 5 mwezi wa 9 walisema mtashinda kwa asilimia 85. Leo umesema asilimia 69.3. Na ukiangalia Ukawa nao walipata tarehe 5 kusema kwamba wangeshinda kwa asilimia 80. Jana wakasema asilimia 70. Nini kinachoanza kushusha kiwango chenu cha ushindi katika Ukawa na Chama cha Mapinduzi? Lakini pia kuna uwezekano wa kupata mtafiti independent ambaye atatupa matokeo yasiyotiliwa shaka kufanywa ndani ya vyama.
Siwezi kuzungumzia utafiti wa Ukawa kwa sababu sifahamu wamefanya kwa methodolojia gani. Na utafiti ambao umefanyika kwa upande wetu, actually tulichofanya sisi ni kuwapa independent organization, taasisi huru, ili itufanyie, kwa sababu mkijifanyia nyie wenyewe mnaweza mkawa mnajitekenya wenyewe na kucheka wenyewe kama wanavyofanya baadhi ya wenzetu. Sisi tumetoa nafasi kwa taasisi huru, na kura ya maoni ni sayansi, kwa maana ya kwamba kwa idadi ya wapiga kura kuna sample ambayo inakubalika, kuna methodolojia za tasnia ya statistics ambazo lazima uzitumie ili uweze kupata matokeo ambayo yanakupa uhakika. Unaweza ukawa na kitu kinaitwa margin of error. Kwa kadri sample yako inavyokaribiana na uhalisia, basi margin of error inakuwa ndogo. Kwa sisi margins of error ni 3%. Kwa maana hiyo inaweza ikawa 66% au 72%, inacheza hapo.
Na huo utafiti ni wa kisayansi. Hatukutuma makada huko waende wakaulize watu, tumetuma taasisi huru. Na utafiti wowote utakaofanyika na taasisi huru yoyote kuanzia sasa hautatoa matokeo yanayotofautiana sana na haya ninayozungumza. Tutacheza hapo hapo kwenye asilimia kati ya 65 na 72. Sina hakika Umoja wa Vijana walitumia namna gani, labda walitumia mikutano ya hadhara, sijui. Mimi nazungumza kamati ya kampeni ya kitaifa, kitu ambacho tulikifanya kisayansi, na tutakuja kusimama hapa baada ya matokeo kutangazwa, na wote tutakuwa mashuhuda wa ukweli wa utafiti tuliofanya. Kwa kama Chama cha Mapinduzi hatuna shaka kabisa ya ushindi wetu, na tunafurahi kwamba mgombea wetu anaonyesha energy, anafanya mikutano zaidi ya 10 kwa siku, anatumia gari, watu wanamuelewa, mikutano mikubwa, upepo upo upande wetu sasa hivi. Kwa sisi tunafurahi kwamba hatimaye tumefika mahala kwamba kampeni zilipoanza na watu wanapoanza kusikiliza, ushabiki unapopungua, basi ni dhahiri kabisa chaguo sahihi la Tanzania linaanza kujidhihirisha.